Vikosi vya Israel vilishambulia kwa mabomu maeneo ambayo walisema yanahusishwa na wanamgambo wa kundi la Kiislamu la Jihad huko Gaza siku ya Ijumaa na kumuua kamanda mmoja na kusababisha viapo vya kulipiza kutoka kwa kundi hilo la wanamgambo ambalo lilisema linaweza kuipiga Tel Aviv. Maafisa wa afya wa eneo hilo walisema takribani watu 8 akiwemo mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 wameuawa na wengine 44 kujeruhiwa katika mzozo huo ambao ulitokea baada ya siku kadhaa za mvutano kuongezeka kufuatia kukamatwa kwa kiongozi wa wanamgambo hao wa Palestina. Jeshi limesema kwa sasa IDF inaishia katika ukanda wa Gaza na hali ya dharura tayari imetangazwa katika eneo la Israel. Redio ya jeshi la Israel liripoti kuwa Israel inawaita wanajeshi wa akiba kwa ajili ya uzio wa Gaza. Afisa wa kundi la Kiislamu la Jihad amesema Al-Jabar, kamanda mkuu katika harakati hizo, aliuawa katika mashambulizi hayo yaliyolenga shabaha kadhaa kuzunguka ukanda huo wenye wakazi wengi. Mashambulizi hayo yamekuja baada ya Israel kumkamata Bassam al-Saad, kiongozi mkuu wa kundi la Palestine Islamic Jihad, wakati wa uvamizi katika mji unaokaliwa wa Ukingo wa Magharibi wa Jenin mapema wiki hii. Baadaye Israel ilifunga vivuko vyote vya Gaza na baadhi ya barabara za karibu kutokana na hofu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa kundi hilo ambalo lina ngome kubwa huko Gaza. Waziri Mkuu wa Israel alisema lengo la operesheni hiyo ni kuondoa tishio dhidi ya raia wa Israel na raia wanaoishi karibu na ukanda wa Gaza. Gaza ni sehemu ndogo ya ardhi ambayo takriban watu milioni 2.3 wanaishi. Imekuwa sehemu ya migogoro ya mara kwa mara tangu Hamas ilipochukua udhibiti wa eneo hilo mwaka 2007. Israel imepigana kwenye migogoro mitano na Gaza tangu mwaka 2009. Vita vya hivi karibuni ni vya mwezi Mei vilivyodumu kwa zaidi ya siku 11 wakati Hamas ilipolipua maelfu ya makombora nchini Israel na kuua watu 13, huku Israeli ikishambulia ukanda huo kwa mashambulizi ya anga na kuua watu 250.